Kristo.
Milele amina.
Sisi ni marafiki wa Ino. Ah, samahani, sio Ino tena. Ah, Padre Ino.
Ni padri.
Tulikuwa zaidi ya watu 250 ambao wote amesoma nao, wengine kuanzia elimu ya form 5 na form 6, lakini na wengine chuo kikuu. Sasa zawadi zetu kuna ambazo tulimkabidhi wakati wa ushemasi. Na vile vile leo tumewasilisha mavazi kama vile kalenda ya mwaka mzima, lakini pia tumemkabidhi na maskit, kwamba akiitwa asiseme ah, sina vifaa, vifaa vipo. Lakini pia kuna kope ya kuabdia pia popote atakapokuwa asimsahau Yesu Ekaristi. Lakini pia marafiki zako kaka Ino wamesema hivi kwamba kuna baba askofu jana alisema nyie hamna mali mazoezi za kanisa. Sasa na tunajua kwamba jana familia na wanaparokia wamekupa usafiri, lakini pia wamekupa kiasi kidogo kwamba mwezi huu wa misa ya shukrani basi usije kusema kwamba sina mafuta. Kwa wamekupa kiasi kidogo, lakini na vile vile pia wamempa pacha mwenzako pia kiasi kidogo, mkiwa mnazunguka pamoja kwenye misa za shukrani ili mfike sehemu zote. Lakini sasa wakaniambia niseme neno moja kwamba ukienda Japani kuna msemo mmoja ni maarufu sana baada ya vita ya dunia kwamba kuna kijana mmoja wakati wa vita familia yake ilikufa, sasa akabaki yeye na mdogo wake, na bahati mbaya mdogo wake akafa. Sasa alimbeba mtoto wake mdogo wake mgongoni kwa muda wa mwezi mzima mpaka maiti ikaanza kunuka. Sasa wakamwambia huyu ameshakufa, mtupe. Akasema hivi kwa Kiingereza kwamba he is not heavy, he is my brother. Kwamba tunajua unaenda kufanya kazi, utakutana na sisi, sisi wengine ni wazito, lakini daima usituone wazito. Wengine tutanuka, tutani, lakini usituone wazito, tubebe kama tulivyo.
Hiyo ni Japani hiyo.
Sawa. Basi baada ya kusema hayo, tunakushukuru na vile vile tunashukuru wazazi.
Asante sana.
Mungu awabariki sana.
Amina, makofi mengi kwao.